Sasa ni mweupe kama pamba. Ukweli yenye iko bwana, point yangu, hatukuwa tunataka William Samoei Ruto, lakini kwa saa hii baba amependa, baba akipenda tumependa. From today no maandamano, kitu ya kwanza. Asante sana Mr. Speaker, almost dakika baba 1 hour. Hakuna maandamano,
Ya Wiper.
hakuna,
Ya Wiper. Ya Wiper.
hakuna maandamano kutoka leo.
Ya Wiper iko.
Sisi kama hatutaki, hatutaki.
Ya Wiper.
Tuanze kudanganyana hapa. Ati Raila kienda maandamano, Raila ni mbaya. Raila kuwa anaenda maandamano, Raila ni mzuri. Akuwa kwa serikali, Raila ni mbaya. Tuko ndani, tuko ndani. So mimi kama Mosi one hour, kuna mahali sijafurahia mambo ya sport imeniuma. Imekuwaje? Kipchumba Murkomen anapewa sport aje? William Samoei Ruto aje? Hizo zote ziko sawa. Mimi nilijua hiyo hiyo sport watapewa Walo kulingana na kazi alikuwa anafanya. Pasta mwenye ananunua saa 400,000 amepewa ati ni sport, mpira itakuwa ya goal. Kenya gani hiyo? So mimi kama Mosi one hour, kama bado uko na machungu ati Azimio, Azimio hakuna mahali popote umeona Azimio, chukua, tumekupea bure. Hakuna Azimio. Sasa ni ODM na sasa ati mnaenda maandamano ati Ruto must go, mjaribu ukule yenye iko aya, wapi anaenda wapi? Na bado mnasema hapa ati 2027 Ruto anaenda nyumbani na Raila ako nani, Oparanya ako Joe wako anaenda aje aje? So tuzoee Ruto hadi 2032. Tutateseka hadi 2032. Zoea mapema,
Wewe peke yako.
Zoea mapema. Wewe Mkamba yenu jinyonge. So Raila Amolo Odinga baba, Raila ni mjanja,
Kwani nyinyi watu wa ODM mnakuanga aje? Kwani
Raila ni mjanja,
hapana, mnakuanga na vitu vingine.
na mwenye kuna sina kusina kila mtu saa hii ni Honorable Rigathi Gachagua.
Mbona mnasema ODM ongea hapa sema nyinyi? Mnasema ODM itawale hapa. Kwani basi mniue. Kwani hapa ni ODM? Hadi mnasema ODM. Kwani ODM? Hakuna. Hakuna.
Omoshi wuo. Weri gi jaduong' no.
Ukikuja hapa lazima ufuate sheria za bunge.
Hapa ni kweli.
Sio fujo unaleta hapa, sisi hapa ni spika bunge.
Sema nitaka nini?
Sasa wewe kama unaambiwa nyamaza, na huyu ndio spika, na huyu ndiye anapeana nafasi, alafu bado unatupigia kelele hapa. My friend, mimi nakwambia kwa upole, nenda tu pole pole, nenda tu, nenda. Si umeambiwa hapa uchukue namba, ume namba ngapi? Na mbona unapiga kelele? Wewe usitusumbue hapa bwana. Mimi nakwambia wewe, cheki. Wewe usitusumbue hapa. Na tena usijaribu tena hapo kutusumbua.
Asa
Usikuja hapa kuchokoza watu, ukipigwa unaenda kwa polisi. Sisi tutakubeba hapa tukupeleke mpaka kwa polisi. Sasa ufanye kitu unataka. Na nakwambia usisumbue watu hapa.
Piga ya kofi.
Kumbe wewe
Sasa uko serikali.
ukisumbua watu hapa
Opambe atapigwa tu slap hapo saa akiongea.
Asante sana Mr. Speaker. Huyo ni mtu wa Wiper. Niambie akisikia kama yeye anasikia uchungu. Sembuse Stephen Kalonzo Musyoka anasikia. So Mr. Speaker, ningependa kusema hivi. Kitu imefanyika leo sio Azimio, ni ODM. Oparanya ODM. Opiyo Wandayi ODM. Joe ODM. Hakuna Azimio. Hakuna Azimio. Siku yenye Raila Amolo Odinga aliibiwa, hiyo siku ndo tuliwacha Azimio. So Azimio tumewachia mtu yoyote, chukua. Tumewapea free. Sasa hii tuko na bendera tatu. Na sasa hatutaki kuona Mjaluo mwenye anavaa tuktuk Nairobi. Hakuna. Tuko na bendera tatu. Tuko na bendera ngapi? Tatu. Na nataka kuambia mwenye kuna shida ni Rigathi Gachagua ine. Rigathi Gachagua ati mwenye sahi yako kwa pesa ni mbali. Auditing yenye anataka kufanya unatembea na gumboot. Sikudanganya. ODM tuko kwa pesa. So saa hii ma DCI msikuje Jacaranda, hakuna kazi, kazi imeisha. Hakuna kazi. Mnakuja kufanya nini? Tafuta watu wa UDA. Na saa hii sisi ODM na UDA tumeungana. Ukweli. So niambie ati Wiper waungane na Jubilee na NARC Kenya ati watoe Ruto. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani. So hey, Mr. Speaker, na venye huyu jamaa alikuwa na si uniongeze dakika moja tu peke yake. Asante sana, asante sana Mr. Speaker. So ningependa kuambia Wakenya imefika wakati Stephen Kalonzo Musyoka, mimi ningekuwa mtu kama wewe, ningepiga kifua. Sasa Raila Amolo Odinga ameniwachia opposition. Ukifurahia zile vitu zote Raila alikuwa anafanya, fanya, tumekuachia. Enda maandamano, enda, tutaenda sisi. Na sasa sisi kama hatutaki kitu, hatutaki. Ruto alikuwa mbaya, dangerous. Sahi mafuta alikuwa mbaya. So nikimalizia.